Eric, unakuja kwenye show. Willy Paul watu wanamtaka aje Tanzania. Hujaona comment za watu?
Tunataka show ile kubwa zaidi ya mwakani itakuwa ya Willy Paul na Diamond.
Ah, wanafanya sehemu moja.
Nitahakikisha.
Mtakuwa na nani kumlipa Diamond?
Nitahakikisha. Hela tunayo. Hela tunayo. Nitamwongelesha Diamond, nitatafuta ile hela anaomba. Aiombe iwe
Si unakumbuka ilikuwa K shillings karibia milioni 20 30, 130.
hela tunayo. Kenya tuna hela. Tuna jinsi ya kupata hela. Burna Boy tunamleta amelipwa 3B Tanzanian.
3B.
Hela iko. Show kubwa mwakani ni Willy Paul na Diamond.
Hapa Tanzania au Kenya?
Kenya, Tanzania.
Ah, ni kama kuwa.
That's one of the reasons I'm here now.
SPM Buzz.
Rasmi, official, yes.
Okay.
Share sisi experience wakati uko pale madhabahuni pale unaombewa.
Yes.
Feelings zilikuwaje? Najua
Nakwambia watu wengi hawataelewa, but upako, unajua ukipiga pale magoti na umezingirwa, unaombewa na watumishi, una venye una feel light, una feel ile, una feel uwepo wa Mungu.
Kabisa.
Sasa unaongea unasema hii mwaka nataka hivi, nataka hivi. Mimi nilikuwa pale nimesema kila kitu, list yangu yote.
Wacha.
Sema hii mwaka nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii. So na
Nimeona pale mtumishi kaja akakushika umepiga magoti chini pale, akakuombea sana pale.
yes. Ilikuwa ni jambo la busara sana.
Okay.
Na mimi nimeamka nimefeel nipo sawa.
Una tofauti
Nipo sawa.
Swala la kuoa hujalizungumzia.
Yeah?
Swala la kufunga ndoa.
Poa.
Zote ziko pale ndani.
Umeomba?
Hela
Ilani
Kuongeza mke wa pili.
pale, hela pale,
hela.
hela, ndoa. Serikali ya Kenya nimeombea pale, Ruto nimemwombea pale.
Ruto afanya nini?
Amsikize Mungu. Ubunge, mimi nimesema ubunge, ugavana, women rep. Yani nimeomba pale, nimeomba paka Arsenal leo. Wanapigwa leo hii.
Arsenal apigwa ushinde.
So nikaomba pale nikasema wasaidie wakipigwa wawe na nguvu.
Arsenal. Hongera mtumishi. Rasmi tukuvalishe jina mtumishi.
Ila mtumishi mwinjilisti. Mwinjilisti, mcheshi mwinjilisti.
Okay,
Okay, sawa. Swali langu ni kama nilivyomuuliza dada yetu Christina Shusho. Watu wanaweza wakaona hii umekuja kanisani kwake na wakahisi labda pengine unaenda sasa kuwa mchungaji ama unaenda kufungua kanisa lako kule Nairobi. Ungewapenda kuambia nini ambao pia watu wanaweza kuwa na mindset za namna hiyo?
Mimi nimekuja kumuomba. Unaona tunamuita sana Kenya kila muda. Kila muda tunapata tunamuita. Tumekuja kumuomba leo afungue hii Dreamers Center pale. Mimi mwenyewe nitakuwa ni mchungaji.
Kuwa mchungaji.
Mimi Eric Omondi.
Ameombewa pale.
Nimeombewa pale mimi nikiwa kidato cha pili nilikuwa mchungaji.
Nimeona.
Nilikuwa CU, tunaita Christian Union. Nikienda college nilikuwa Christian Union chairman. Mimi nimehubiri. Mama akifungua kanisa pale, mimi Eric Omondi, Mkenya ambaye nina wafuasi wengi milioni 11, nitawaleta, nitawashawishi waje.
Shawishi.
Nitaambia wafuasi wangu njooni, tunafungua Jumapili hii. Mimi nitaipiga miezi kaa 6.
Umeokoka?
Mimi mhubiri, mtumishi, nimeokoka.
Eh? No, umeokoka?
Niliokoka 2003 ni 2003 August tarehe 8 saa 2 usiku.
Okay, uokovu ni nini? Uokovu ni nini?
Wokovu ni kumkubali Yesu mwana wa Mungu kuwa mwokovu wa maisha wako, kwamba alikukufia msalabani, shaelewa?
Okay.
Kwa ajili ya sin ni nini?
Okay, Eric.
Dhambi zako. Hiyo nimedefine kuokoka.
Sasa Eric, ndio kitu ambacho kilikuleta Tanzania au
Hamna mchungaji hapa.
Ya story kuna story.
nini kimekuleta?
Ha?
Umekuja Tanzania
Nimeletwa hapa, usiseme ni matangazo wewe. Nimeletwa hapa na Skyward. Skyward tunataka kupanga show ya Valentine. Unajua kulikuwa na issue pale na Diamond na Willy Paul. Nikaona ni kama wengine hawakunielewa, ni kama nimewakosea wa Tanzania, wakanimind.
Wamekumind.
Nikaomba hawa Skyward waniletee show hapa Milimani City. Tunafanya show ready kule KICC 14th, nataka 15th tufanye show hapa. So ndio imenileta Tanzania na pia kumuona mama.
Okay. Ah, okay. Kwa hiyo mnakuja kufanya show kama ya kumaliza ugomvi au nini?
Yeah, ni kama kuomba msamaha, kumaliza ugomvi, kusema sisi ni wandugu.
Kwani mwenye kosa alikuwa nani?
Mwenye kosa alikuwa mwandalizi wa event.
Why wewe uje ombe msamaha?
Ha?
Why, kwa nini wewe ndio ombe msamaha?
Kwa sababu pale Diamond alipoandika kwenye, alicomment kwenye post yangu, nikaona Watanzania ni kama hawakushikanisha vizuri, hawakuelewa.
Instagram yako. Kwani aliandika alimaanisha nini?
Aliandika akasema, ila Eric inafaa turekebishe hii, tuseme kweli huyu alifanya hii. Na mimi pia nikamjibu pale chini, nikamwambia kaka, Kitu kubwa si Diamond ama Willy Paul. Ni
Ni mndali ya mndali.
mwandaaji wa event alifanya makosa.
Okay.
Alisema nani hapa nani hapa, alafu akawagonganisha vichwa.
But Eric, I remember your post. Ilikuwa ni kwamba wasanii wa Kenya hawatreatiwi vizuri, hawapewi VIP treatment kama wanavyokuja foreigners.
Yes. Yes. Yes.
Foreigners manake even Diamond kwa sababu alikuwa pale, Rayvanny, Zuchu, wasanii wakubwa walikuwa kutoka Tanzania.
Yes. Yes. Ngoja. Yes.
So ulivyoandika hivi, obviously lazima ikick kwenye akili kwamba okay, so you don't want Diamond kupewa VIP treatment?
Nimekuelewa. Ah, Diamond.
Lakini pia kabla hajajibu, hata DJ Shit alipost kwenye Instagram that day Diamond amekuja Nairobi, alipata ile, walipay attention kubwa sana, akaweza why wasanii wa Kenya wakienda Bongo alimention BN.
Alimention BN alivyokuja Tanzania. So naomba tuanzie kwako wewe.
So kwanza Diamond ndio yule pale. Ushaelewa? Ashapewa mapokelezi poa, amewekwa kwa VIP poa, ako sawa. Magari ni kama 10. Zuchu ndio yule ako na tent yake. Zilikuwa pale kuna tent ya Rayvanny. Hamna tent ya Willy Paul.
Angalia kamera, angalia kamera.
Hamna tent ya Willy Paul. Hiyo ndio namaanisha hamna.
Hakuwa na tent.
Willy Paul kaingia mguu hivi na madensa wanasukuma nana, wewe huyu dansa wangu, huyu manager wangu mwache. Aibu. Ila Diamond kafika, vitu zimenyoka. Ipo sawa hivyo. Nilikuwa nasema hivi mlivyofanya. Willy Paul akipigwa, Diamond hawezi pigwa. Chibude. Huyu Dangote. Zombie. Haujui. Utampata hapo mpige?
Haujui?
Ulinzi buda. Willy Paul alipigwa pale mangumi. Amepigwa mpaka hii mnahitaji kwa Kiswahili. Tss, walikuwa nayo teaser ile.
Ah, shoti.
Tss, alipigwa mangumi.
Shoti.
Jamaa kuna kitu nyeusi hapa. Hata akumaliza show maumivu. Akidance dance maumivu bro. So ndo nasema Wakenya wanadhalilishwa.
Lakini Eliki
So hiyo ndio kwa message yangu.
No, Eric. Oh, yeah.
Umeget message yangu? Wakenya, mbona Wakenya wakiwa Kenya wanadhalilishwa na Wakenya? Sikuwa napiga international artist.
Okay, wewe baada ya comment ya Diamond, uliteki intake gani, ulimcheki kwa sababu ni mwanao?
Ah, Diamond Diamond mimi sisi tunaongea. Mashabiki, mimi namcheki hata nikija Tanzania lazima nimcheki tena.
So ulimcheki pale? No, nazungumzia siku ile alivyotuma message, alivyo comment.
Hiyo siku nilivyo comment sikuwa nimeona. Nikaambiwa na watu Diamond amecomment, Diamond amecomment. Nikaiona ile comment, nikampigia Diamond, sikumpata. Nikampigia sikumpata. Nikaenda kudelete ile comment ndo nimpate kwanza. Nikasema nikidelete itakaa vibaya.
Ulifuta?
Diamond akuja apata nimedelete comment yake, itakaa kama niko guilty.
Yes, yeah.
Ni simpate, nikampata baadaye. Nishajibu ile comment. Akapokea, tukaongea. Diamond alinileta Tanzania.
Nini mliongea na Diamond?
Tuliongea issue za hiyo particular event. Nini ilifanyika pale na nini ilikuwa wrong. Nikamwelezea mwanzo hadi mwisho. Nikamwomba msamaha pia. Ushaelewa? But kile cha muhimu ni mashabiki wakaanza kudhani mimi na Diamond. Hamna, ule ndiye amenileta Tanzania. Mara ya kwanza kuja ni Zari White Party.
Yeah, I remember.
Kuanzia hapo Zari White Party ndio leo nimesimama hapa kwa hii kanisa. Diamond nimemtumia Diamond kuingia Tanzania.
Yeah.
Wacha tuseme wazi wazi, nimemtumia Diamond, nimetumia muziki zake.
So wewe ulitaka treatment ya Willy Paul iwe sawa na ya Diamond?
Mimi nimepigania muziki wa Kenya miaka ngapi? Mpaka nimefungwa ndani jela. Hata saizi bunge kuna mjadala huo. So nikipata chance ya kuendeleza ile narrative, nataka wacha nikwambie, muziki wa Bongo uko juu wa muziki wa Kenya. Muziki wa Bongo uko hapa, muziki wa Kenya uko hapa. Nataka hii muziki wa Kenya pia tuinue ifike ya Bongo. Nataka tuelewe hiyo. Sipigi Bongo, napigania Kenya. Ule muda napigania Kenya wanadhani napiga Bongo. Bana nikisema pale, mbona mna treat Diamond hivi na Wakenya? Sisemi ati Diamond asitreatiwe, nasema huyu atreatiwe kama Diamond. Ile Watanzania wakaona ni kama Eric sasa wewe tena wasema Diamond unamlinganisha Diamond.
No, Watanzania kesho walikuwa wanasema wewe unataka treatment ya Diamond iwe sawa na ya Willy Paul.
Hapana. Unaona kimziki, kiheshima, kimiaka, Diamond ni mkubwa wake Willy Paul.
Wewe ulikuwa upande wa Willy Paul sana.
Ha? Unajua sasa nakwambia ukweli. Nilikuwa upande wa Willy Paul juu niliona chance ya kuendeleza ile kitu story ya Kenyan music. Manake si Diamond. Juzi nauliza swali. Juzi After Diamond kulikuwa na show pale Alikiba.
Yes.
Nini kulitendeka?
Raha.
Ijatokea.
Raha Fest, Raha Fest, right?
Alikiba kwa stejini anakula tear gas. Alistop akatoka Shenseea kuperform. Kuna shida. Na nikamwambia Diamond, shida sio mimi, shida ni event yote inafanyika Kenya haiendi sawa. Kwa sababu Wakenya wameanza kufeel hawatreatiwi poa. Wale vijana walienda kuharibu nini, kuharibu event ya Alikiba. Mimi sikuwepo, Diamond hakuwepo, Willy Paul hakuwepo. Mimi nilikuwa kule kwa shusho, nilikuwa 31st. Mimi sikuwepo.
Yes.
Ushaelewa? Diamond hakuwepo. Lakini vijana waliruka, waliruka. Event ilisha, walipiga tear gas.
Yes.
Ukisikia wanasema nini? Wanasema Ruto must go, alafu kisha wanasema wasanii wa Kenya watreat, wanaisema, mimi sikwambia waseme, sijalipa mtu aseme chochote. Kuna klipu.
Yes.
Unaelewa? Sasa wasanii wa Kenya kari una watu wa Bongo 5 ndugu yangu wanatreatiwa vibaya zaidi.
Okay.
Kisha sababu ukiona nani akifika, tuseme Konshens ama Burna Boy, jua kuna show, akiingia kwenye gate alafu uone venye Khaligraph anaingia, utahuzunika. Utahuzunika.
So unahisi
Hata zingine wanashikilia, wanasema kwa gate, wanasema wewe kuna watu wangapi? Huyu manager yangu, manager wa Diamond anajulikana, hata mlinzi wa Diamond anajulikana. So hiyo ndo napigania muziki wa Kenya, sipigi muziki wa Bongo ama muziki wa Nigeria. Tupo nyuma. Tupo nyuma, mtu mkubali muziki wa Kenya ilikuwa juu kabla Mr Nice.
Yeah, for sure nakumbuka.
Kabla ya Mr Nice.
Enza kina nini kina Prezzo.
lakini Eric, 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 Eric.
Prezzo, Redsan, Nameless. Saizi wako kitandani wanakufa, tuko na majeraha. So Eric Omondi anajaribu kuirudisha.
Okay.
So natumia nguvu mingi, naweza kaa ni kama napiga, sipigi.
Okay. Okay. Sasa huoni labda hii ni just kipindi period tu wa Kenya wakati huko juu wasanii wa Kenya walikuwa wanakuja kufanya show Tanzania na hakuna mtu alikuwa na mind, lakini why this time around ni Tanzania ndio imekuwa kama ugomvi?
Juu Tanzania ndo number 1.
Zamani ilikuwa Kenya na walikuwa wanakuja kina Nonini, akina Prezzo, akina Jua Kali.
Hawakuwa wanakuja. Ile mtu alikuwa anakuja kweli.
Yes, muziki wa Kenya ulikuwa juu. Wakati muziki wa Kenya uko juu.
Unajua Zuchu na Harmonize na Diamond na Rayvanny na Alikiba wote wamekuwa Kenya juzi.
Yeah.
Msanii hata mmoja na BN, msanii hata mmoja wa Kenya miaka nzima hakuna mmoja amekuja Tanzania. Wale wako kwenye deathbed wanakufa, wana suffocate. Mbona nyinyi wa Tanzania msisaidie ndugu zenyu wanakufa? Mbona msinijoin Eric Omondi? Muambie wale wa Kenya, treat them better, pay them, wanalipwa marupurupu.
Unahisi shida ni kurudi beta au wasanii wenyewe kufanya kazi bora?
Kazi bora, kazi yao bora, kazi ngoma za Wakenya ni wanoma hata zingine kushinda Tanzania.
Yes.
Ila hawana. Ukikuja Kenya, wacha nikwambie, jana nimetoka pale Julius Nyerere Airport, nimechukuliwa na hawa watu dereva, tukaenda moja kwa moja hadi tulikuwa tunaenda Wasafi.
Hapo.
Nimeingia kwa jam, foleni 2 hours, hakuna hata wimbo moja ya Kikenya.
Foleni. Okay.
2 hours nimesikia Rayvanny, nimesikia Diamond, nimesikia Harmonize, nimesikia Alikiba, nimesikia Mario, nimesikia hii inaitwaje?
Na wengine.
Ama piano za Kisauzi, sijasikia wimbo hata moja wa Kenya.
Yeah, okay.
Ukija Kenya, utoke airport hadi Westlands kule Kenya, utasikia Diamond, utasikia Burna Boy, utasikia Zuchu, utasikia ngoma ya Kenya ukiwa Kenya. Kuna shida wapi?
Hautasikia ngoma ya Kenya? Sure.
Kwa nini napigania nini? Nasema wacheze 75% kwa redio, kwa lazima ikuwe sheria. Hapa Tanzania kuna hiyo sheria.
Hakuna.
Ukija Kenya wacheze ngoma za Kenya.
Okay, niliwahi kufanya interview na Kaspul. Akasema moja kati ya watu ambao pia wanauua mziki wa Kenya kule Kenya, alimmention mtangazaji ambaye mara nyingi mzazi amekuwa busy sana na wasanii wa Bongo kuliko
Mzazi Willy.
Wabongo.
wasanii wa Kenya. Ni kwako hii ikoje?
Sio, unajua yule alikuwa na program ya kibongo bongo hapo mwanzo, like 3 years ago. So alikuwa akaenda na hiyo. Unajua kuna kule Kenya kuna kuanga na muda. Kuna muda wa unasikia kuna program inacheza tu hip hop. Alafu anasema ikifika saa 10 sasa tutacheza Kenyan. So alianza na kibongo, ende amemzalisha, ameingiza wabongo sana Kenya. Alianzisha Hussein Machozi ile kwa ajili yako, amemsukuma Diamond sana Kenya.
Kwa ajili yako.
So amejibrand hivyo, namuelewa. Ila sio yeye tu. Kiss FM, Capital FM, Maisha, nini wote hawachezi.
Okay.
Wimbo 10, katika wimbo 10 moja ni ya Kenya.
Okay. Eric.
Tuko vibaya kaka.
Eric. Watu wanajaribu kusema kama Willy Paul anatafuta attention ya kugombana na Diamond ile trend.
Yeye ni kweli. Na hiyo ni showbiz. Hata jana nimepigwa huko Rikimida, wanasema ati Willy Paul Diamond amekasirika sijui nini. Nikamwambia ni ukweli, manake usanii ni showbiz.
So Willy Paul yuko sahihi kweli kutafuta attention kwa Diamond?
Mimi sijui kama ni ukweli, but kama ni ukweli ni sawa, kwa sababu mimi sijamuuliza hivyo, lakini jana ndo nimeulizwa hivyo.
Wewe ulikuwa naye juzi baada ya ugomvi?
Nikaona kama ni sawa. Mimi sijui kama, wacha nikwambie ukweli.
Mahusiano ya kweli.
Kitu imefanya Alikiba na Diamond wabaki hivi ni ugomvi wao, ubifu wao.
Sasa unahisi Eric na Willy Paul ana hiyo quality na huo ukubwa wa kupambana na Diamond?
Si anatumia hata mimi leo nikimpata Kevin Hart hapa na tufanye show na Kevin Hart na tupelekane kidogo, mimi naisukuma sema Kevin Hart mtu mbaya, kanitukana, kanipiga, ndio yene.
Okay, unahisi imemsaidia?
Ha?
Imemsaidia Willy Paul?
Sana kweli imemsaidia. Anajiita nani? Willy Paul?
Msafi. Okay, but it's good.
Imemsaidia, namfanyia show. It's good, it's competition, it's showbiz. Imesaidia Willy Paul, namfanyia show nini kubwa kwa ajili ya Diamond, vita yake na Diamond.
Na unakiri kwamba Willy Paul role model wake ni Diamond?
Unajua Willy Paul amekuwa akimwongelea Diamond kwa miaka mingi.
Ah, okay.
Shaelewa.
Yuko pale pale.
Sasa hii vita ilikuwa nzuri sana kwa Willy Paul.
Ngoja.
Asante sana.
Tunamalizia kidogo, Eric, tunamalizia, tuko mbali sana kumalizia.
Sasa yes.
Eric Omondi, baada ya kutokea issue ya Willy Paul iliunganishwa na ile issue yako ya kupigwa na Harmonize.
Yes.
Ulisha kupigwa na Harmonize kweli? Au ilikuwa ni showbiz?
Harmonize haikuwa showbiz, haikuwa kiki. Harmonize alinipiga ngumi
Ilikuwaje?
mbele ya polisi. Mkubwa wa polisi.
It is a story.
Ulimfanya nini bwana?
Ila Harmonize iko clip iko nimepasuka hapa.
Ipo.
Ila Harmonize nikamwambia na nitarudia. Mwanaume tunamaliza mtumishi. Mwanaume na mwanaume mwingine. Ukitaka vita usije ukawa mwoga mwoga. Usije ukawa nikajifanya ati unajua kale matoto hapo mpige hivi. Unaona?
Ndio ilikuwa vile?
Vile. So tumeko pale kuna mheshimiwa anaitwa Sonko governor.
I know song.
Tulikuwa tunatatua issue ya show. Polisi yako hapa, huyu mheshimiwa amemleta Sonko, amemleta Harmonize, ameshikwa ako kwa kituo.
Na Harmonize.
Na sasa Harmonize tunaongea na nini hapa? Mimi nikaitwa. Wakamaliza meeting wakasema sasa hii tayari kaingie ndani. Kumbe Harmonize amenikasirikia. So anaongea Harmonize vipi vipi? Naona ananisongelea tu.
Bila sababu.
Anajifanya ananisongelea tu. Kila kidogo nimeshtukia tu pa. Namwambia Harmonize aje tukiwa tumeangaliana hivi.
Eriki.
Utamuweza Makonde.
Achana na nini mwili.
Tutampiga.
Tukita
Hebu usitafutie kesi bwana wewe bwana.
Kwa ukuwahi kuongea naye baada ya kukupiga?
kaka.
Baada ya kukupiga.
Kaka wewe umewatch nini za kung fu? Mwili ndogo hivi. Wale Jackie Chan vipi?
Sasa kwa nini ukurudisha pale?
Anakupiga hivi hivi.
Kwa nini kwa
Unaona hiyo ngoma yake anakohoa. Sasa atakuwa anakohoa kila wakati.
Aba Eric, kwa nini ukufanya revenge kwa Harmonize?
Mimi na time. Lazima ni reply bro. Hiyo mimi mwanaume aliniaibisha mbele ya bibi yangu na kuambia
Mwambie aje umefika hoteli gani?
Harmonize, nipo Serena.
Haujawahi kukutana naye kwani?
Nipo Serena. Nipo Serena Tanzania. Njoo njoo unisalamie kama ndugu yako.
Waje.
Nataka Harmonize.
Mbona umeanza kutubu tena?
Ngoja malize, unataka?
Lazima mimi mwanaume bwana, huwezi kunipiga mbele ya mke wangu bwana hivyo bwana.
Ulipigwa mbele ya
Alikuwa pale na kina kido. Aibu bwana, lazima ni reply. Na Harmonize najua siku moja lazima nikipatana hata kwenye show backstage.
mke wako akakwambiaje?
Moja lazima nimwekee.
Mke wako akakwambiaje?
Ha?
Mke wako alikwambiaje?
Aibu bwana, nikamwambia najitetea, nasema unajua alini surprise. Mwanaume lazima hata Arsenal wakipigwa na Manchester lazima waliply. Harmonize lazima nitarudisha majibu ndio ni feel niko sawa. Ego yangu aliumiza.
Okay.
Na mimi ni mtu sitaki kusema hapa, lakini niko na picha zangu nitawatumia mweke za karate. Nipo nazo.
Masha.
Niko na black belt kuanzia 2006.
Hiyo mikoa tu.
Kaka, mnachukua utani?
Okay. Sasa
Siku moja katika hii maisha kabla tuende mbinguni, Harmonize lazima nimpanguze.
mpige.
Lazima nimpanguze.
Okay.
Lazima tucheze vitasa.
Sawa. Eric, unakuja kwenye show. Willy Paul watu wanamtaka aje Tanzania. Hujaona comment za watu?
Tunataka show ile kubwa zaidi ya mwakani itakuwa ya Willy Paul na Diamond.
Wanafanya sehemu moja.
Nitahakikisha.
Mtakuwa na nani kumlipa Diamond?
Nitahakikisha. Hela tunayo. Hela tunayo. Nitamuongelesha Diamond, nitatafuta ile hela anaomba. Aiombe iwe
Si unakumbuka ilikuwa K shillings karibia milioni 20, 30, 130.
hela tunayo. Kenya tuna hela. Tuna jinsi ya kupata hela. Burna Boy tunamleta amelipwa 3B Tanzanian.
3B.
Hela iko. Show kubwa mwakani ni Willy Paul na Diamond.
Hapa Tanzania au Kenya?
Kenya, Tanzania.
Ni kama kubwa fulani.
That's one of the reasons I'm here now.
Okay.
Salimia sana Pozze.
Asante. Namwambia.